Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumhamidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rahma na amani zimwende yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na waliofuata mwenendo wake mpaka siku hiyo ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Maida, anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na mambo ya wema. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane katika mambo ya uadui na madhambi. Na wale ambao wanaosaidiana katika mambo ya uadui na madhambi, Allah anasema wattaqullaha, mumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali mno wa kuadhibu. Ndugu zanguni katika iman, leo tutakumbushana katika ubora wa kusaidiana katika mambo mazuri, na tutakumbushana katika madhara ya kusaidiana katika mambo ya uadui na madhambi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema, hadithi kutoka kwa Abi Huraira rawahu Muslim, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, yule ambaye atakayemsaidia Muislamu akamwondolea tatizo miongoni mwa matatizo ya hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia, atamuondolea matatizo miongoni mwa matatizo ya siku ya Kiyama. Ndugu zanguni katika iman, sisi wote tunavyojua misukosuko ya siku ya Kiyama ni mikubwa na ni mizito mno. Hata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alisema akasema, yuhsharu nnasu yawma alqiyama hufatan ghuratan ghurla. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema watu watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa miguu chini, hawajavaa viato na wakiwa uchi kama gisi walivyozaliwa. Tizameni misukosuko ya Kiyama na ardhi zama hizo, kutokana na misukosuko ya siku ya Kiyama, wanasema ardhi itabadilika, itakuwa kama shaba. Alafu tudena shamsu yauma alqiyama ala ruusi alkhalqi, siku ya Kiyama jua litasogezwa, litateremshwa mpaka juu ya viumbe. Alafu likishasogezwa, wengine wanasema itakuwa ni maili moja tu, watu watakuwa wanachomwa na jua na watu watakuwa katika hali ya swafa. Halafu maskini ya Mungu, jasho zitakuwa zikiwatoka sawa na madhambi yao. Kuna wengine jasho zitawatoka zitawafikia juu ya miguu yao, wengine jasho zitawafika mpaka kwenye magoti yao, kuna wengine jasho zitawafika kwenye viuno vyao, kuna wengine jasho zitawafika kwenye mabega yao, wengine mpaka juu ya mapua yao. Subhanallah, yani itakuwa ni sawa na madhambi yao. Tizameni misukosuko ya siku ya Kiyama. Basi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakayemwondolea tatizo Muislamu mwenzake miongoni mwa matatizo ya hapa duniani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea tatizo miongoni mwa matatizo ya siku ya Kiyama. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akasema, waman satara musliman, na yule ambaye atakayemstiri Muislamu hana mavazi, wewe ukamsaidia mavazi, ananuka kinywa, wewe ukamsaidia, badala ya kumcheka ukamnunulia mswaki akawa anaswaki.
Hana viato, wewe ukamnunulia viato, wewe ukamsaidia ukamstiri. Hana sehemu ya kulala, wewe ukamsaidia sehemu ya kulala. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusitiri na wewe hapa hapa duniani. Na maulama wanasema hii wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya, wanakusudia ya kuwa yule ambaye atakayemuona Muislamu mwenzake akifanya madhambi ama ametereza kwenye madhambi, alafu baadaye akamstiri yale madhambi yake, basi hakumtangaza, hakumsema, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri hapa hapa duniani na kesho ya siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri. Sisi yote tunavyojua Mwenyezi Mungu alisema katika misukosuko ya siku ya Kiyama, akasema yauma tubela sarair, siku ambayo siri zitakuwa ni uwazi. Basi kuna wengine watafufuliwa hali ya kuwa katika nyuso zao kuna tupu za wanawake wale ambao walikuwa ni wazinifu. Kuna wengine watafufuliwa hali ya kuwa ni wana matumbo makubwa. Kuna wengine watafufuliwa wana ndimi ndefu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala, kama uliwahi kumstiri Muislamu mwenzako hapa duniani, na Allah subhanahu wa ta'ala atakustiri siku ya Kiyama. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, waman yassara ala mu'sirin, na yule ambaye atakayemrahisishia Muislamu ana uzito akamrahisishia. Kwa mfano mtu yuko na deni hana uwezo wa kulilipa, wewe ukamlipia lile deni. Hana uwezo wa kupata pesa ya kulipa nyumba, alikuwa anataka afukuzwe, wewe ukamrahisishia ukamtolea kodi ya nyumba. Ama alikuwa na sehemu anataka kusafiri lakini hana ticket, wewe ukamlipia ile ticket, unakuwa umemrahisishia. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakurahisishia na wewe hapa hapa duniani na kesho akhira. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala atakurahisishia. Tizameni, ili mtu aingie katika pepo atapita katika sirati ambaye ni katika kale kanjia ambayo kanaitwa siratil mustaqim, ambako ni kanjia kadogo. Wanasema upana wake ni sawa na wembe, wengine wanasema ni upana wake itakuwa ni sawa na sindano. Basi watu wengine watakuwa wakipita hapo kuelekea katika pepo, wakipita kama vile stima, kama vile umeme. Wengine watapita kama vile wanatembea na farasi, wengine watapita wanakimbia, wengine watapita juu ya matumbo yao, wengine watapita wanajiburuta, wengine watakuwa wakidondokea katika ule moto wa Jahannam. Basi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, waman yassara ala mu'sirin, yule mwenye kumsaidia mwenye uzito, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia miongoni mwa matatizo ya siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yuko tayari kumsaidia mja maadamu mja huyo yuko kumsaidia ndugu yake. Kwa hiyo ili wewe upate msaada, ili wewe upate kusaidiwa na Allah, upate kusaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe kuwa tayari kumsaidia ndugu yako Muislamu. Ndugu zanguni katika imani, alikuja sahaba akauliza kuhusiana na wema, akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nini wema? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema, wal ithmu ma haka fi nafsika, na dhambi ni kile ambacho kinachokutia shaka katika nafsi yako. Huyo ndio maana ya wema. Ndugu zanguni katika imani, wallahi fanya wema. Kama una uwezo wa kufanya wema, fanya. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa hapa hapa duniani na kesho akhira, kama jinsi alivyosema, albirru la yabla. Alisema mwenye kusema wema hauozi. Pindi unapofanya wema, wema hauozi. Albirru la yabla wa dhambu la yunsa wa dayanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadin tudan. Wanasema wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki, wa dayanu la yamut, na mwenye kulipa ambaye ni Allah al-Hayyul Qayyum, yeye hakufi, yuko milele.
Yeye ambaye ni Allah wa mwanzo na wa mwisho, hakufi. Alafu akasema i'mal ma shita, fanya gisi unavyotaka, fanya matendo yako gisi unavyotaka, wasaidie watu, usiwasaidie watu, wadhulumu watu, lakini ujue kama tadin tudan, gisi unavyofanyia mwenzako na ndio gisi utakavyofanyiwa. Ndugu zanguni katika iman, ndio nakumbuka kuna kijana, huyo kijana maskini ya Mungu alikuwa Maka. Alipokuwa Maka ilikuwa ni katika msimu watu wanaenda kufanya umra kama kawaida, nafanya umra naenda kufanya umra, wanatembea Maka. Katika kutoka kwake katika nyumba, maskini ya Mungu amefika na Maka ilikuwa, sio tunavyojua Maka ya hivi sasa na ya zamani ilikuwa haiko sawa. Sasa akawa ile kutembea tembea pale, ule kijana akawa ameokota mkufu wa dhahabu, akawa ameokota mkufu wa dhahabu, akautizama na igisa alivyokuwa na haja, akautizama ule mkufu wa dhahabu, akasema hata kama ni cha thamani na mimi sina uwezo, lakini inna Allaha mai, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na mimi, ananiona. Na huenda huyu ambaye aliyetupa anahangaika, maskini ya Mungu. Akasema mimi siwezi nikachukua hii mali ambaye sio haki yangu mpaka nimrudishie mwenye nayo. Yule kijana maskini ya Mungu akaanza kumtafuta ule mwenye nayo. Na sisi wote tunavyojua mtu akipoteza huwa anahangaika. Kwa mbali maskini ya Mungu akaona mzee anaenda huku, anateremka, anatizama huku. Na sisi wote tunavyojua mtu akipoteza anakuwa anahangaika, anahangaika, anatafuta huku, anatafuta huku. Subhanallah. Yule kijana akamfuata yule mzee kwa sababu alikuwa na roho nzuri, alikuwa na iman. Akamfuata yule mzee akamwambia, malaka ya Sheikh, nini ewe mzee, kuna nini? Mbona unahangaika? Yule mzee akamwambia kwa uchungu, akamwambia, wewe hauwezi ukanisaidia na jambo lolote bwana, hauwezi ukanisaidia ndugu yangu, niache. Akamwambia, niambie, huenda nitakusaidia, mimi ni Muislamu mwenzako. Akasema, hauwezi ukanisaidia, chana na mimi. Akamwambia mzee, kuna nini? Akasema, kijana wangu, wallahi nimepoteza kitu cha thamani ambacho yani sijui kama nitakipata, na nimeahidi ya kuwa yule ambaye atakayekuwa ameniogotea nacho akanirudishia mimi nitampa zawadi. Akamwambia yule kijana, akamwambia, umepoteza nini ndugu yangu? Akasema, nimepoteza mkufu wa dhahabu. Akamwambia, uko aje huyo mkufu wa dhahabu? Akasema, uko hivi na hivi na hivi. Yule mzee, yule kijana akamwambia, usijali, mimi niko nao, huyo hapa, chukua. Yule mzee akafurahi sana, akafurahi na akafurahi furaha iliyokuwa kubwa. Akamwambia, nikulipe, chukua malipo yako, chukua japo kuwa nikugawie, chukua. Yule kijana akamwambia, hapana, sitaki malipo kutoka kwako, malipo nayataka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, tafadhali, mimi najua, lakini acha nikulipe wema wako, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema, man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yule ambaye atakayekufanyieni wema basi mumlipe wema wake, mumlipe wema wake. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, ikiwa kama hamtopata cha kumlipa basi mumuombee dua, jazakallahu khaira. Yule mzee akamwambia, nitakulipa na nitakuombea dua. Akamwambia, niombee dua, mimi sina shida ya hayo malipo yako. Yule mzee akamtizama yule kijana, akamtazama, akamtazama kweli kweli, akasema huyu kijana na imani. Yule kijana akawa ameenda na yule mzee akawa ameenda. Imepita miezi, miaka, maskini ya Mungu, yule kijana akawa ameshika safari ya maji. Alikuwa amesafiri, na sote tunavyojua zamani ilikuwa safari zao wanasafiri kwenye punda na farasi na ngamia, wengine wanapitia katika vipandwa vya maji, wanapitia katika nani hizi mamitumbu hizi masafina wengine. Ilikuwa zamani ilikuwa ni hivyo. Sasa ule kijana katika kusafiri safiri kwake katika njia ya baharini ya maji, yuko katikati ya maji, bahari ilichafuka ndugu yangu. Bahari ilipochafuka, yule kijana ndio hivyo, watu wakawa wanamuomba Allah Allah, lakini mawimbi yalipiga yakapiga huku na huku, maskini ya Mungu, ile jahazi yao ikawa imesambaratika.
Bahati nzuri yeye ule kijana akawa ameshika ubao, akawa amejishikilia huyo. Upepo ukawa unampeleka huku, unamrudisha huku, unampeleka, unamrudisha. Subhanallah. Yule kijana alipelekwa na upepo, hajui penye anapoelekea, mpaka katika kijiji fulani. Alipokuwa ameelekea, amefika katika hicho kijiji, maskini ya Mungu hana mbele wala nyuma. Akaona sina sehemu ya kuelekea isipokuwa acha nielekee kwa Waislamu wenzangu, hapa ni msikiti, kwa sababu wa anna almasajida lillahi, kwa sababu misikiti ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa ameelekea msikitini, maskini ya Mungu ajui atakula wapi, atalala wapi. Akawa ametulia msikitini. Salatu dhuhuri imeenea, akawa ameswali. Salatu al-asri hivyo hivyo, akawa ameswali. Lakini waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Subhanallah, imefika salatu al-maghrib, Bilali ameadhini. Wakati alipoadhini, bahati nzuri imamu hakutokea. Masaa yanaisha, dakika zinaenda, wakaona ule Bilali akawa amekimu swala, watu wakawa wanatizamana, nani ambaye atakayeingia kusalisha? Nani? Hawajui kusoma Qur'ani, maskini ya Mungu. Yule kijana akawa amepita. Wakati alipokuwa amepita anaswalisha salatul maghrib, subhanallah, alisoma sauti hiyo, ndugu yangu, sio sauti kama hizi za kwetu za vichura, eti unasikia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, arrahmani arrahmani wapi? Yeye alitoa sauti nzuri, eh? Hata na mimi nijaribu tuone kama itawezekana. Sia, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Alitoa sauti nzuri mpaka watu wakatamani hata asimalize kuswalisha. Subhanallah, kijana akawa amesalisha. Wakati aliposalisha amemaliza, watu wakamtazama, wakamtazama. Bahati nzuri akawa ametulia msikitini, hajui inni bima anzaltu ilayya min khairin faqir, hajui ataelekea wapi. Subhanallah, salatul isha imamu akatokea, lakini salatul fajr sio yote tunajijua ni maimamu tunakuwaga wavivu wa kusalisha. Akasalisha tena, watu wakawa wamempenda na kile qiraa chake. Pakatokea wakamuuliza wale watu, ndugu yangu Muislamu, kwani wewe ni mgeni hapa? Akasema ndio, mimi ni mgeni. Kwani umekuja kutembea? Hapana. Akawaeleza zile shida ambazo zilizomkuta. Wakati alipokuwa anaeleza zile shida ambazo zilizomkuta, wakamwambia kwani wewe unajua kusoma? Akasema ndio, mimi nimesoma, najua dini naijua, mashallah. Subhanallah. Wakasema wallahi wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala amekutuletea. Sasa kwa hiyo tunaonaje ubakia hapa utufundishie watoto na utusomeshe na sisi. Kijana akapata cheo, akapata izza. Wakawa wameishi naye, wakamwambia acha tukupe nyumba ambayo utakuwa unaishi. Wakawa wamempa nyumba kama shekh wao, kama imamu wao, akawa anaishi hapo. Wakati alipokuwa anaishi, maamuma wana roho nzuri, wanamtakia kheri, wanamtakia mazuri. Wakamwambia unaonaje tukuoee? Hata na mimi hiyo fursa naingojea kwa hamu. Siku yenyewe akiniambia tukuoe, lakini so unaende kuniletea kisabuni kinamke cha black kile chenyewe, eti wana ule shekhe yuko na imani imani, eti unaniletea kinamke chenyewe. Subhanallah, hata ukimuona hata mzee Asmani asisimki. Astaghfirullah. Kwa hiyo inapaswa uletee sadaka tu nzuri bwana. So kwa sababu eti mimi ni shekhe wenu ndo mniletee kinamke ni kinamke. Mimi mwenyewe napenda vya upe weupe. So unaniletea kinamke tafikiri kimeikaa eti si huyu shehe anamuogopa Mungu, si hata tunaweza kumpa yoyote. Nani kasema hivi? Hakuna mambo kama hayo shekhe. Toto baida. Sasa yule kijana wakawa wamefanya nini? Wakawa wamemwambia acha tukuoee. Subhanallah. Na zamani ilikuwa ukiowewa unaletewa mwanamke, sio unaenda kumchukua, unaenda unaletewa mwanamke. Wakawa wamemremba vizuri, wamempodoa kweli kweli. Imefika nani, wakawa wamemletea naye, kumletea naye. Subhanallah, mwanamume alipokuwa ndani na bibi yake anataka kula sambusa, wa maadra kama sambusa, amemenya ndizi, anataka nazungumza lugha ya kikubwa kwa sababu wakubwa watanielewa. Wakati alipokuwa anamenya ndizi, anataka kula, Akafika sehemu, maskini ya Mungu, akaanza kumtazama yule mwanamke, macho yakazubaa, yakabakia sehemu moja. Yani maana yake hageuzi macho huku wala huku, akabakia anamtazama, anamtolea macho yule mwanamke, anabakia anatizama, sijui aliona kitu gani ndugu yangu. Yule mwanamke akabakia anamshangaa, sema mbona huyu mtu, mbona hanijali, ananitazama tu na hataki kufanya hichi, hataki kula sambusa. Kwa nini hataki kula sambusa? Kwa nini hataki? Kwa nini? Yule mwanamke akaanza kujifikiria vitu vibaya, huenda labda hakuniridhia, huenda hanitaki, huenda, yani akajifikiria huenda, huenda. Mwanaume akabakia anashangaa, anashangaa, akashangaa mpaka ikapita hivyo. Yule mwanamke hakukubali, akaenda kwa wale wazee ambao waliomposa, ambao waliomwozesha kwa yule nani, kwa yule mwanamume. Akauliza, labda huyu mwanaume hanitaki, haniridhii, kwa sababu yeye ananitizama lakini hataki kufanya chochote kile, hataki kula sambusa. Subhanallah. Wale wazee wakapaswa, wakafika wanaleta kikao cha dharura, wakamuitisha, akamwambia, vipi ndugu yangu, mbona unatuangusha? Wewe sio mzima? Vipi ndugu yangu, shekhe wetu? Mwanamke ametushtakia, ama tulikuozesha mwanamke ambaye haumtaki, kwa sababu na wenyewe walihuzunika, waliona kama walimchagulia labda mwanamke mbaya. Yule kijana akatizama akasema, subhanallah, wallahi ndugu yangu, sijakosa kufanya vile kukutana na mke wangu kwa sababu eti nimemdharau ama nimemchukia. Wallahi yule mwanamke nimemridhia na ni mzuri, ila nimeona kitu kwenye kiuno chake ambacho kimenishangaza kweli kweli, kimenishitua kweli kweli. Wakamuuliza ni kitu gani? Akawaambia, mimi nimeona mkufu, cheni. Ndio ile tunarudia, albirru la yabla wa dhambu la yunsa wa dayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadin tudan. Subhanallah. Akawaambia, mimi nimeona kitu kwa mke wangu ambaye ni cheni ya dhahabu. Cheni ya dhahabu, kwani si kawaida wanawake wanavaa dhahabu? Akasema ndiyo, lakini hiyo cheni ina story ndefu. Mimi nakumbuka wakati nilipokuwa Maka niliwahi kuiokota hiyo cheni. Sasa lakini kuna mzee fulani hivi na hivi na hivi na hivi, lakini yani akawa amewaelezea kile kisa ambacho tulichokuwa tunakieleza. Wakasema oh, mashaallah. Wale wazee wakamkumbatia, wakamfurahia, walimfurahia kweli kweli. Wale wazee wakalia kwa furaha, kwa furaha kubwa kweli kweli. Wakamuuliza, ni wewe? Ndio, ni mimi niliokota hiyo cheni ya dhahabu. Wewe ndio uliokota hiyo cheni ya dhahabu? Ndio, ni mimi niliokota hiyo cheni ya dhahabu. Akasema naam, dua ya ule mzee baba yake na huyu mtoto wa kike imejibiwa. Yule babu ambaye uliokuwa umeokota cheni yake ya dhahabu alikuwa ameenda kule na cheni ya dhahabu kwa sababu ya kupata baraka ili Mwenyezi Mungu ailinde imani ya huyu mtoto. Sasa akawa ametuelezea akasema, wallahi namuomba Mwenyezi Mungu ajalie wallahi mtoto wangu aolewe na kijana fulani. Akawa anakutaja wewe. Sasa ona, wallahi Mwenyezi Mungu amekuleta, wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuleta. Kwa hiyo yule mzee alikuwa akiomba dua kuhusiana na wewe tu. Tizameni wallahi malipo ya wema, wallahi malipo ya wema, hal jazaul ihsan illa al ihsan. Subhanallah. Yule kijana akawa ameona, maana yake mke amepata faida mbili, amepata mke na anapata na dhahabu. Subhan, tizameni malipo ya wema. Malipo ya wema ni wema. Wallahi ndugu zanguni katika imani, tufanyeni wema. Tizameni matokeo, alisomesha akasomesha akasomesha, akawa amefikia kurudia kwao, akawa amerudia na mke wake na mali yake ambaye ni dhahabu. Malipo ya wema ni wema. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, wallahi tusaidiane katika mambo ya wema. Mfanyie mwenzako wema, bali usimchekelee mwenzako pindi anapoharibikiwa, bali muombee dua pindi unapoona na matatizo, na kama una uwezo msaidie. Usiwe wewe ni sababu ya wewe kumfanyia uadui na kumfanyisha madhambi, bali kuwa ni msaada kwake. Ndugu zangu ni katika iman, ndio maana wanasema wewe ukifanya wema, wewe fanya wema, kwa sababu watu wako sampuli mbili.
Japokuwa Waswahili Waarabu wanasema man fadlahum fahuwa mbuzi, lakini usijali, wewe fanya wema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Watu wako aina mbili, kuna mtu ambaye ni karim na mtu ambaye ni laim. Huyu karim, pindi unapomfanyia wema, huwa anafanya bidii ya kukulipa wema, anafanya bidii usiku, yani yeye huwa pindi unapomfanyia wema, yeye anafanya bidii ili akulipe wema wako ambao unaomfanyia, na ni sunna mtu akikufanyia wema na wewe mlipe wema. Na mtu laim ambaye ni mtu wa pili, huyu ni mtu mbaya sana. Huyu mtu laim, ukimfanyia wema, ukimfanyia uzuri, yeye anafanya bidii ya kukulipa mabaya, bali na anasema hivi, saa ingine unamsaidia usiku na mchana, unamkidhia haja zake, lakini yeye anaenda kusema huyu jamaa anajipendekeza kwangu, anajionesha ili anataka heshima ili ni mheshimu, ama hana vitu vya kuzifanyisha ndio maana ananipa mimi. Yani maanake huyu ni laim. Yani na sio hivyo basi aache, yani basi aendelee kukusema vibaya, lakini matokeo yeye anafanya bidii, wewe unamsaidia na yeye anafanya bidii ili akulipe mabaya na uharibikiwe. Na watu kama hawa wanakuwaga ni mahasidi. Kwa hiyo wewe ukifanya wema, tarajia malipo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.